Yeah.
Nashukuru kwanza Bwana Peter kwa kusikia kwanza una uelewa, yaani unaelewa sana historia ya Uislamu na Ukristo jinsi walivyofika hapa Afrika Mashariki ama eneo la Zanzibar. Vipi ndugu yangu, unasema ni Mkristo, hivi Uislamu na mliukuta Uislamu hapa, kipi kimekufanya mpaka leo hujakuwa Muislamu?
Kwanza nimezaliwa Mkristo. Kwa hiyo nilipozaliwa Mkristo nikajifunza Ukristo, lakini baadaye nilipokuwa mkubwa nikajifunza Uislamu. Kwa sisi Wakristo na Waislamu asili yetu ni moja. Sema tu tunatofautiana kwenye wale mamama. Kwa hiyo Wakristo sisi tunaamini kwa yule mama yule kule, Waislamu sisi tunatoka kwenye huu, kwa wote ni wamoja. Kwa hiyo nikaona kwa sababu hiyo sasa nikaona sina haja ya kuanza kuhangaika kwenda huku na huku wakati bado niko sehemu ile ile.
Yaani huna haja ya kuhangaika wakati dini zote zimetoka kwa Nabii Ibrahim.
Yeah, ndio.
Lakini hivyo ndivyo mnaofundishwa huko JCM ama ni mafundisho hapa Zanzibar?
Hivi ndivyo tunavyojua kwa sababu ya kufata hiyo historia ya Uislamu imeanzia wapi, Ukristo umeanzia wapi, tukajikuta kwamba wote tumeangukia kwa Nabii Ibrahim, ndio maana anaitwa baba wa imani. Kwa hiyo hizi imani zimetokana na yeye, na ndio maana bado tupo kwa yeye. Kwa hiyo nilipoona bado niko kwa yeye. Tofauti na kuna madini mengi sana, kuna dini zaidi ya 3,000 duniani.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم
Kwa hivyo sasa hivi tumeweza kufika katika sehemu ama kanisani, sehemu ambayo ndugu yetu atatufahamisha jina lake, kisha atatueleza hapa ni wapi, na vile vile aweze kutupatia historia kiasi kuhusiana na eneo hili ambalo linaaminiwa ndilo lilokuwa soko kuu la kuwauza watumwa. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo nyuma yangu, tumeweza kuona kwamba kuna aina ya masanamu yanayoashiria watumwa wakiwa wamevalishwa minyororo shingoni na vile vile miguuni nafikiri. Kwa hivyo ndugu yangu, hujambo?
Sijambo.
Kwanza ningependa utufahamishe majina yako, kisha tuingie moja kwa moja kwenye maelezo ya eneo hili. Tunataka kujua kuhusiana na dini hizi mbili, Ukristo na Uislamu. Watu wengi wamekuwa wakitueleza, ama baadhi ya wasiokuwa Waislamu wanasema kwamba Uislamu ni dini ngeni, bimaana wao kwa sababu ndio wengi katika Afrika Mashariki, wanasema kwamba wao ndio waliokuja mwanzo. Mambo haya yote ningependa aweze kutuwekea wazi. Kwanza tufahamishe jina, kisha aweze kutueleza kuhusiana na maeneo haya.
Asante. Jina langu naitwa Peter Mashauri. Mimi ni mwongozaji wa watalii hapa, lakini pia ni muumini wa kanisa hili. Na hapa tulipo tupo kwenye eneo la kanisa ambapo zamani lilikuwa ni soko la watumwa. Kwa habari ya kuzungumza Waislamu na Wakristo, ipi ilikuja mwanzo? Kila mtu anajua Uislamu ndio ulikuja mwanzo, Ukristo ulifuata baadaye. Ukristo kwa upande huu ni mpya, umekuja kwenye kuanzia karne ya 15 mwaka 1400 ndio wale Wakristo ambao wapelelezi kina Vasco da Gama, Bartolomeo Diaz walipokuja, na hao walipofika sasa Zanzibar ndio wakajenga Ngome Kongwe. Tuko tuna sehemu inaitwa Ngome Kongwe, na pale kwenye ile Ngome Kongwe walijenga kitu kinaitwa chepo. Chepo ni kama kanisa dogo hivi ambalo linatumia kwa ajili ya ibada, na walikuwa wanatumia kwa ajili yao, sio kwa ajili ya Kuwabadilisha watu wawe Wakristo kwa wakati huo. Lakini baadaye sasa ndio kuna kundi la wamishonari kutoka Uingereza ambalo linaitwa UMCA, ambayo ni University Mission to Central Africa. Kwa mission yao ilikuwa ni kuja kueneza Ukristo. Kwa sasa kwenye mwaka 1861 walikuja na makao makuu yalikuwa Malawi mwaka huo, na yakiongozwa na Askofu Charles Frederick Mackenzie. Baadaye Askofu Mackenzie aliugua na malaria, na wakati ule wazungu wengi walikuwa wanapata shida ya malaria na walikuwa wanakufa kwa sababu dawa ya malaria ilikuwa bado haijagundulika, kwa walikuwa wanakufa. Kwa naye alipokufa na malaria akapokea askofu mwingine anaitwa George William Tozer. Kwa Askofu George William Tozer akaamua kuhamisha makao makuu kutoka kule Malawi kuja Zanzibar mwaka 1864. Ambayo yalikuwa pale Shangani. Kuna jengo maarufu likiitwa Mambo Msige, na wakati huo likiitwa Mambo Msige kwa sababu wenyeji wa pale walikuwa wanaambia kwamba Msige mambo ya pale, kwa sababu wale ni Wakristo, walikuwa na mambo mapya ambayo hawakuyazoea kwa sababu walikuwa ni Waislamu. Kwa ndio hilo jengo likaitwa Mambo Msige. Kwa hiyo wakaanzisha pale hilo jengo la ambao walikuwa wanafanya kazi zao za kimishonari, na wakajenga pia na kanisa dogo ambalo lilikuwa likitumika, na pia wakatanua sasa wigo kwa kununua maeneo. Kwa kununua maeneo ambayo watatumia katika shughuli zao za kueneza dini ya Kristo. Lakini kwa sababu wakati huu kulikuwa kuna biashara ya utumwa ikiendelea, sasa wakawa wananunua wale watumwa na kuwakomboa na kuwafanya Wakristo. Kuna Wakristo wa kwanza kabisa watano walibatizwa kwenye kanisa hili, ambapo walitolewa na Sultan, walikuwa ni watumwa wake Sultan, kwa akawakabidhi kwa wamishonari wakawabatiza, ndio Wakristo wa kwanza kubatizwa kwenye hili kanisa. Majina yao kuna mmoja anaitwa Francis Mabruk, George Farjala, Robert Feruzi, Robert Songoro, hao ndio walikuwa wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo kanisa hili lilijengwa miezi 6 baada ya soko la watumwa kusimamishwa, na kanisa lipo sehemu ile ile ambapo soko la watumwa lilipokuwa, kwa sababu wamishonari walikuwa na mission hiyo ya kueneza Ukristo. Kwa hiyo wakaamua kununua hili eneo la soko, na walikuwa na kampeni ya kusitisha biashara ya utumwa ulimwengu mzima baada ya mapinduzi ya viwanda Ulaya. Kwa walipogundua kwamba kuna competition kule, wakataka sasa kusimamisha biashara ya utumwa ili sasa waweze kuleta bidhaa zao Afrika. Hawakutaka tena watumwa watoke Afrika kwenda Ulaya. Kwa hiyo moja ya sababu za kusimamisha biashara ya utumwa ilikuwa pia hiyo sababu moja ya kiuchumi pia, na nyingine tunaweza kusema hiyo ya kidini, kwamba dini haiziruhusu kumuuza binadamu mwenzako na nini. Kwa sababu kuu zilikuwa ni mbili, kwa hiyo ya kiuchumi na nyingine hiyo ya kidini. Kwa hiyo wakatumia njia ya dini sasa kuja kusimamisha biashara ya utumwa, na soko la utumwa lilifungwa rasmi, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 6 1873 ikafungwa. Mwaka huo huo Disemba ndo kanisa likaanza kujengwa, kwa likamalizika mwaka 1880, kwa mpaka leo linafanya kazi. Na kwenye ile kanisa ndani ukiingia kuna vitu vya kihistoria. Kwa mfano kuna kinanda ambacho kipo tangu mwaka 1880 kinafanya kazi hadi sasa, kinatumika kwenye ile kanisa. Lakini pia kuna msalaba unaitwa msalaba wa Dr. David Livingstone. Dr. David Livingstone ni miongoni mwa wale ma-explorer ambao walikuja kutafuta chanzo cha mto Nile, wapi umeanzia, wakati ule wa Scramble for Partition in Africa. Nchi nyingi za Ulaya zilitaka kujua mto Nile umeanzia wapi, kwa sababu kulikuwa kuna mvutano kule Misri, kwa sababu ya ule mto Nile, kwa wakataka kujua mto Nile wapi umeanza, ndio wanakuja wapelelezi kuja kutafuta. Lakini alipokuja kutafuta akapotea na akakuta huku biashara utumwa ikiendelea Dr. Livingstone. Na baada ya hapo sasa alikwenda kuapili kwenye vyuo vikuu vya Oxford na Cambridge, na vile vyuo ndio vikaunda kile chama cha kimishonari kilichoitwa UMC ambacho kimekuja na hao wamishonari kwa ajili ya kueneza hii dini ya Kikristo. Kwa hiyo huyu Livingstone alikufa Zambia, Chitambo Village, na pale alipokufa naye alikufa na malaria. Inasemekana walimtengeneza kwa kumkata na kutoa matumbo tumbo na moyo na vitu vingine, wakazika chini ya mti, wakazika chini afu wakapanda na mti, kisha wakabeba mwili wakausafirisha kurudisha Uingereza, kwa sababu alitaka mwili urudishwe kwao kwa Uingereza. Kwa hiyo akarudishwa Uingereza, akaenda kuzikwa Westminster Abbey, na safari ya Ya kutoka Zambia hadi Bagamoyo kwa miguu, walitembea kutoka Bagamoyo hadi Zanzibar. Kuna sehemu hapa Zanzibar inaitwa Livingstone Restaurant sasa, lakini zamani ilikuwa ni former British Consulate, ambao ulikuwa ubalozi mdogo wa Uingereza. Ukalala hapo mwili kwa siku moja, baadaye ukasafirishwa mpaka huko Uingereza kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Baadaye ule mti pale ambapo vitu vile vilizikwa ulikuwa mkubwa, ukaja ukakatwa baadaye. Hawa wamishonari walikwenda pale katika kufuatilia safari yake, wakakuta ule mti umeshakuwa mkubwa lakini ushakuwa mkavu, wakaukata na kutengeneza hiyo misalaba 12 ambao moja misalaba upo ndani ya hili kanisa kama kumbukumbu ya huyu Dr. David Livingstone. Ndio maana unaitwa msalaba wa Dr. David Livingstone. Lakini pia ndani ya kanisa hili ukiingia ndani kuna madhabahu, ambayo madhabahu ni sehemu ambapo waumini wanaielekea wakati wa ibada, ndio inaitwa madhabahu. Sasa nyuma ile madhabahu kuna kaburi la Askofu Edward Steere. Edward Steere ni huyo ambaye amejenga hili kanisa, ambaye naye ni Mwingereza, ni askofu wa tatu wa ile UMC. Kwa hiyo huyo bwana ndio amezikwa hapo nyuma. Lakini pia nyuma ya kanisa kuna kanisa kidogo kinaitwa Chapel nacho, ambapo kuna madhabahu ambayo kuna mbao, na inasemekana zile mbao zimetolewa na Sultan wa Zanzibar kama zawadi wakati wa kujenga kanisa. Kwa kulikuwa kuna mahusiano mazuri baina ya Sultan na hawa Waingereza. Kwa maana hiyo unaweza kusema kwamba Waislamu na Wakristo. Na ndio maana hadi sasa ukiangalia kwenye ile kanisa unakuta kuna minara miwili, unakuta kuna mnara wa kanisa na mnara wa msikiti zinaangaliana. Kwa bado kuna mahusiano mazuri baina ya Waislamu na Wakristo. Lakini pia hapa chini tuna hizi sanamu ambazo inaitwa ni kumbukumbu za watumwa, na kwenye hizi kumbukumbu tunaona kuna minyororo, na hiyo minyororo inasemekana ndio minyororo halisi iliyotumika wakati wa biashara ya utumwa. Hii ilipatikana katika mapori wakati wanafuatilia ruti za watumwa, wakati wanafanya research, wakazikuta hizi na wakazifanyia utafiti, wakagundua kwamba zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kufungia watumwa. Kwa tunazo hizi sanamu, na aliyetengeneza hizi sanamu anaitwa Clara Sornas kutoka Sweden. Ni mtaalamu wa kufinyanga hizi vitu. Alikuja Tanzania pale Bagamoyo kwenye chuo cha sanaa kwa lengo la kuwafundisha wanafunzi wa Kitanzania namna kutengeneza sanamu. Kwa alipokuwa darasani kwake akawa anawaza atengeneze sanamu aina gani kuonyesha mfano wakati wa mafunzo hayo. Kwa hiyo ndo akapata idea ya kutengeneza sanamu hizi za watumwa wakati alipokuja hapa Zanzibar kutembelea eneo hili. Aliposimuliwa ile habari ya watumwa akapata picha, na picha ndo akai display hapa, akaweka hapa kama kumbukumbu ya watumwa ambao ndo ipo mpaka leo. Imetengenezwa mwaka 1997 hadi 98. Kwa hiyo ndo tunayo hapa. Lakini pia baada ya soko la watumwa kufungwa, biashara ya utumwa bado iliendelea kufanyika kwa siri. Kuna sehemu inaitwa Mangapwani, kuna mahandaki ambapo watumwa kule waliendelea kufichwa kwa siri, kwa sababu ilikuwa hairuhusiwi kufanya hii biashara tena. Kwa hiyo ikafanyika huko kwa siri. Na baada hapo wale Waingereza ambao walikuwa wanafanya patrol katika bahari ya Hindi, kwa sababu walikuwa wanahakikisha hakuna anayefanya hiyo biashara, wakaenda kule wakazigundua zile na kule wakafunga. Na baada hapo tu hapo haikwisha. Utumwa unaendelea, lakini kwa namna nyingine. Tunaweza kuona kwamba tukizungumza wakati wa ukoloni wa nchi za Kiafrika, tunazungumza pia ni wakati wa utumwa, lakini utumwa mwingine tofauti, kwa sababu walisimamisha kuuza mtu, lakini baadaye wakaanzisha uchumi wao, kwa sababu walitaka watu wasiondoke Afrika, wasiende kule kama watumwa, wabaki Afrika. Wakishabaki Afrika wao waanzishe mashamba ya kikoloni, Waafrika wafanye kazi kwenye mashamba yao, wawalipe kidogo, watengeneze zile product wapeleke kwao. Kwa hiyo bado ilikuwa ni utumwa, lakini ilikuwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo kuna utumwa huu ulipoisha, kuna mwingine ulikuja, na tunaweza kuona kama labda tuseme Tanganyika tulikuwa chini ya utawala wa Kijerumani, baadaye ukaja Waingereza. Kwa hiyo bado ulikuwa na utumwa, kwa sababu ilikuwa wanafanya kazi lakini wanalipwa kidogo ili kesho wafanye tena, na ilikuwa wanalipishwa kodi, watu wanaitwa kodi ya kichwa wakati huo, wakati wa uchumi wa kikoloni and colonial economy, unalipishwa kodi ya kichwa. Kwa maana usipolipa kodi ulikuwa kuna adhabu zinatolewa, labda watu walikuwa wanakatwa mikono kwa sababu umekataa kufanya kazi au umekataa kwenda kwenye mashamba, au wanafungwa majela. Kwa hiyo iliendelea hali hii ya utumwa huu, lakini baadaye wale wakoloni Wakaamua kuanzisha pia colonial education kwa ajili ya baadhi ya watu ambao walitaka wawasaidie katika kutengeneza hiyo uchumi wao. Kwa hiyo kuna watu ambao walichukuliwa kama watoto wa machifu kwa ajili ya kwenda kupewa elimu kwa ajili ya kuwasaidia wao katika kufanya hizo kufanya kazi katika mashamba, watumike kama makarani. Kwa baadaye watoto waliochukuliwa wale baadaye wakaja wakapata elimu na baadaye wakaja wakatumia elimu kwa ajili ya katika kukomboa. Kwa mfano tunazungumzia Mwalimu Nyerere, alikuwa mtoto wa chief, akapata elimu ya Kiingereza kikoloni. Baada ya kusoma, baada ya kuwatumikia wale Waingereza, ikabidi sasa apiganie uhuru wa wakati huo. Kwa hiyo baada ya uhuru manake ule utumwa ndio uliisha, kwamba watu wakawa huru kutoka katika hiyo utumwa ambao ulikuwepo, utumwa wa aina ya pili kutoka ule wa kwanza. Lakini baada hapo sasa kuna utumwa mwingine mpaka leo bado unaendelea, ambayo tunasema utumwa tunaita slavery today, utumwa mamboleo, utumwa wa sasa tunasema, ambapo mpaka tunasikia story watu labda wanaenda kufanya kazi nje, wanazamia, wanaenda labda nje, wakifika huko nje wanapata shida, wengine wananyang'anywa pasipoti, wanafanywa hivi, wanafanywa vibaya. Watu wengine wanaenda nchi za Kiarabu, wanaenda huko, tunasikia watu mameli sio yamekamatwa, watu wamefanywa nini, watu wanaitwa kama watu haramu. Wakifika kule hakuna kazi, wanadanganywa kuna kazi, wakifika kule hakuna kazi. Kwa bado utumwa unaendelea mpaka leo, na labda utumwa hautaisha, utaendelea kuwepo kwa sababu umekuwa kama ni sehemu ya maisha, unabadilika tu phrase kutoka hii kwenda hii, kutoka hii kwenda hii. Labda tunaweza kusema wa sasa labda mzuri, labda kwa mfano sasa hivi watu wanafanya kazi katika makampuni wanalipwa kidogo, unaona, lakini wanaofaidika ni wale wenye makampuni. Kwa hiyo hawa wanaofanya kazi wanakuwa ni watumwa wa wale mabwana. Kuna wadada wanaofanya kazi za ndani wanapewa sababu 30,000 kwa mwezi, 20,000, bado unakuwa ni utumwa, bado upo ule ule, unaona. Kwa hiyo bado wanateseka. Kwa hiyo bado utumwa bado tunao mpaka leo, na sisi wenyewe ambao tulikuwa tukifanya watumwa sasa hivi tunafanya sisi watumwa wengine, kwa hiyo bado utumwa upo.
Kwa hivyo waliokuwa wanauza watu na wanunua watu ni Waarabu, Waislamu wanawauzia Wakristo wazungu, au nani alikuwa anauza, nani alikuwa ananunua hasa?
Kwenye kuuza watumwa, Waafrika waliuza watumwa, Wazungu waliuza watumwa, Waarabu waliuza watumwa. Na maana tukisema wazungu tunasema Wakristo, tukisema Waarabu tunasema Waislamu, na lakini pia tuna Waafrika. Kwa mfano kuna machifu kama tunasema kina Chifu Mirambo, walikuwa wanaenda wanavamia vijiji vingine ambavyo viko wiki. Wakishavamia wale mateka wale wanawauza aidha kwa Wafaransa, kwa sababu kulikuwa kuna Wafaransa walikuwepo, kuna Waingereza, kulikuwa kuna Wareno na pia kulikuwa kuna Waoman. Kwa sasa wote walikuwa wanafanya biashara ya utumwa. Kwa hiyo sasa inategemea unaenda kumuuza wapi, lakini wote wamefanya kwa namna hiyo, kwa sababu walionunua Waarabu walinunua, lakini pia Waingereza walinunua. Kwa mfano kule ukienda West Africa kule sana wamefanya, hata Marekani Waingereza wamefanya, huku unakuta Wafaransa, Madagascar, Seychelles walikuwa wanapewa kule katika French colony, ambao wa French maana wengi wao ni Wakatoliki. Kwa hiyo wote wamefanya, kwa hiyo Waafrika, Wazungu na Waarabu wamefanya. Yeah.
Kwa hivyo swala la kulaumiana kwamba Waislamu walikuwa kazi yao ni kuuza watumwa, hili tuache kulaumiana. Kwa hivyo ni ushirikiano ambao ulikuwepo, kama vile tunavyosikia leo kanisa hili limeelekeana na msikiti. Yaani ule uhusiano uliokuwepo miaka mingi iliyopita bado upo mpaka leo hivi, ila sidhani kama wanashirikiana katika kuwatumikisha binadamu kama walivyokuwa wanatumikishwa wale watumwa. Lakini kwanza tunashukuru kwa maelezo yako, na sijui kama una lingine la kuongezea, labda kama kumewahi kuwa na uhasama, vita vikatokea baina ya Waarabu na Wazungu, ama tuseme vita vya kidini kati ya Waislamu na Wakristo.
Vita hasa vya kidini hakuna, sema sana sana kwa vita ya kiuchumi ambayo mpaka sasa ipo. Vita kubwa duniani, watu sana wanapigania matumbo na nini, lakini watu wengi sasa wanatumia sasa dini kama njia ya kuweza kufuzu yale matakwa yao. Wakristo, Waislamu wote tunafanya hivyo. Yani lengo unakuta tunataka kitu fulani, lakini sasa tunakipataje kile?
Sasa tunatumia mbinu, tunatumia labda tuseme tukitumia dini hapa watu kwa sababu wataamini sana ukitumia dini, ukisema hivi watu wataamini sana. Unakuta watu ndio wanatumia, Wakristo wanatumia makanisa, Waislamu wanatumia misikiti, kwa unakuta
Lakini mimi sikubaliani nayo unaposema kwamba Waislamu wanatumia misikiti labda kunufaika kutokana na waumini wao. Mimi hili nalikataa. Ila hapo kwa kanisa kidogo, na wewe sijui kwanza dini gani wewe bwana Peter? Maana Peter, ukisikia Peter, Peter ni jiwe, maana yake jiwe, sijui kama ndo hili la kanisani au la pembeni. Hebu niambie Peter, wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo, sawa, ni Mkristo, lakini pia mimi ni mtu wa interfaith. Nimekaa sana na ndugu zangu wa Kiislamu na niko Zanzibar, nimezaliwa hapa, lakini tuna kitu kinaitwa Zanzibar Interfaith Center. Tunafanya mazungumzo baina ya Waislamu na Wakristo kwa pamoja, na tuna conference ambayo tunafanya kila mwaka Ujerumani inaitwa JCM. JCM ni Jewish Muslim and Jewish Christian Muslim Conference ambayo tunafanya Ujerumani, ambayo tunakutana Mayahudi, tunakutana Wakristo, tunakutana na Waislamu. Kule wa Palestina na Waisrael tunakaa pamoja na Wakristo pamoja, tunajadili kuona, yani kila mtu anaelezea dini yake ilivyo ili mwingine afahamu. Kwa mfano wewe na kuelezea kuhusu Kristo wangu, ujue ukoje, ujue imani yangu mimi naamini nini na nini na nini, na wewe unanielezea pia kuhusu imani yako, pia nijifunze kuhusu imani yako, najifunza pia kuhusu imani ya Mayahudi. Lengo ni kujua kila mtu anaamini nini ili tupate kuheshimiana, kila mtu amheshimu mwenzake, asimdharau mwenzake, asimletee shida mwenzake, kwa sababu kila mtu anaamua anachoamini. Adhabu kama shida atakayopata tayari, kwa sababu tayari umeshajua kila kitu, kama ukweli tayari umeshajua hiki na hiki, ushajua, kwa mtu unaamua. Na lengo sasa kupunguza hii migogoro ambayo inatokea baina ya Waislamu, Wakristo ama Wayahudi na Waislamu. Kwa hiyo ndio lengo kubwa kabisa. Kwa hiyo nipo katika hizo harakati au tuseme zaidi. Yeah.
Nashukuru kwanza bwana Peter kwa kusikia kwanza una uelewa. Yaani unaelewa sana historia ya Uislamu na Ukristo jinsi walivyofika hapa Afrika Mashariki ama eneo la Zanzibar. Vipi ndugu yangu, unasema ni Mkristo, hivi Uislamu na mliukuta Uislamu hapa, kipi kimekufanya mpaka leo hujakuwa Muislamu?
Kwanza nimezaliwa Mkristo. Kwa hiyo nilipozaliwa Mkristo nikajifunza Ukristo, lakini baadaye nilipokuwa mkubwa nikajifunza Uislamu. Kwa hiyo nikakuta kwamba hatutofautiani sana. Kwa mfano nimesema ile JCM ambayo tunasema hizi ni Abrahamic religion, ambayo dini ambazo asili yake ni Nabii Ibrahim. Kwa hiyo tunazungumza Nabii Ibrahim, tunazungumza Sara na Ibrahim. Kwa Ibrahim alikuwa na watoto wawili ambayo Isaka na Ismail. Sawa? Ishmael manake ukifuata uzao wake ndio unakuja Mtume Muhammad. Lakini yes. Na Isaka uzao wake unakuja ndio anakuja Yesu. Unaona? Kwa tunakuta wote tumeanzia hapa, afu huyu akaenda hivi, wakaenda hivi, lakini wote asili yetu tunakuja wote hapa. Hata Wayahudi nao wanafuata hapa hapa. Kwa sisi Wakristo na Waislamu asili yetu ni moja. Sema tu tunatofautiana kwenye wale mamama. Kwa hiyo Wakristo sisi tunaamini kwa yule mama yule kule, Waislamu sisi tunatoka kwenye huu, kwa wote ni wamoja. Kwa hiyo nikaona kwa sababu hiyo sasa nikaona sina haja ya kuanza kuhangaika kwenda huku na huku wakati bado niko sehemu ile ile.
Yaani huna haja ya kuhangaika wakati dini zote zimetoka kwa Nabii Ibrahim.
Yeah, ndio.
Lakini hivyo ndivyo mnaofundishwa huko JCM ama ni mafundisho hapa Zanzibar?
Hivi ndivyo tunavyojua kwa sababu ya kufata hiyo historia ya Uislamu imeanzia wapi, Ukristo umeanzia wapi, tukajikuta kwamba wote tumeangukia kwa Nabii Ibrahim. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Kwa hiyo hizi imani zimetokana na yeye, na ndio maana bado tupo kwa yeye. Kwa hiyo nilipoona bado niko kwa yeye. Tofauti na kuna madini mengi sana, kuna dini zaidi ya 3,000 duniani.
Na bwana Peter, umewahi kusoma Qur'ani au?
Quran kama Quran sijasoma, lakini kama Uislamu tunakaa darasa tunasoma, na mashehe ambao wamenifundisha mimi hapa Zanzibar. Kuna Sheikh Abdul Talib, mwalimu wangu nimekaa naye, Sheikh Jabir Al-Farsi, walimu wangu hao ambao tumekuwa nao. Kwa hiyo Tunakaa wanatupa dawa kama hizi, vitu kama hizi hizo ambazo nilikuwa nazungumza, tunakaa nao wanatufundisha vitu kama hivi.
Nashukuru sana kwa kuwa hapa Zanzibar mimi ninavyoelewa Uislamu umekuwepo zamani sana, na wewe una bahati umezaliwa katika kitovu cha Uislamu. Mimi sehemu ambayo nimetoka, ukiwa Muislamu na kanzu hivi watu lazima watageuza shingo kukutazama, kwa sababu Muislamu ni kama mtalii. Vile unaona hapa wanakuja watalii, kule Uislamu umekuwa ni mgeni. Na lakini ndugu yangu, kwa kuwa hujawahi kusoma Qur'ani, mimi nitakupa andiko moja katika sura ya 3 aya 67 inasema, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtiifu, yani Muislamu. Sasa ukisema Ibrahimu ni baba wa imani, haiwezekani kuwa imani nyingi, kwa sababu mimi ninavyojua ama kulingana na maandiko, imani ambayo Mwenyezi Mungu anakubali ni moja peke yake. Na njia hauwezi kusema sote tunaenda peponi, kwa sababu wote tunajinasibisha na Nabii Ibrahimu. Mkristo anasema anaenda peponi, anafanya ibada yake kama vile unavyosikia huko kanisani wanafanya ibada. Muislamu naye anaamka alfajiri saa 11 yuko chini anamsujudia Mwenyezi Mungu, saa 7 anamsujudia Mwenyezi Mungu, saa 10, saa 12, saa 2 usiku, usiku amke kiamu leili, atawadhe maji baridi. Kwa nini ajitabishe kuliko naye apate starehe kidogo kama Mkristo? Akitoka hapa Jumapili sio lazima arudi mpaka Jumapili ijayo, si ni kweli? Sasa utasemaje Ibrahimu ni baba wa imani? Imani gani ambayo Ibrahimu alikuwa anatekeleza kulingana wewe na kuelewa kwako?
Sasa
Maana wewe naona ni msomi.
hicho unachokizungumza wewe kwa sababu ndio unachokiamini hicho, na mimi nilichokizungumza ndio ninachokiamini. Kwa mfano mimi kwa mfano nikisema labda tuseme hii ni simu, hii ni wallet, na mimi naamini kwamba hii ni wallet. Alafu akija mtu mwingine akiniambia bwana, hiyo sio wallet, huo ni mkate. Na kwa sikuelewi mkate tena, mimi naamini tangu nazaliwa mpaka leo najua hii ni wallet, wewe unakuja kuniambia leo mkate huu. Kwa hiyo imani ni kitu kigumu sana, na kukibadilisha kikishajengeka, kukibadilisha inakuwa kidogo kwa kweli shida. Mimi nakubaliana na wewe kwa sababu hayo ndio unayoamini, naona, na mimi ndio niliyokuambia ndio ninayoyaamini, na mtu mwingine naye anayoamini ndio ana hayo anayoamini. Kwa cha msingi ni kuheshimiana. Mtu anachokiamini basi tunamwachia anachokiamini, ikitokea la kutokea tayari ni yeye ameshakuchagua.
Bwana Peter, wewe naona ni mtu wa falsafa sana. Lakini kwa kweli kuheshimiana kupo, na vile vile Qur'ani inafundisha watu kuheshimu watu wengine. Kwa mfano hata katika kulingania, vile mimi nakueleza maneno ya Uislamu. Katika Qur'ani sura ya 16 125 Mwenyezi Mungu anasema, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliana nao katika namna iliyo bora kabisa, sio kwa kuwatukana wao au kuwatukania dini yao, kwa kuwa kwa namna hii huwezi kumvuta mtu. Kwa hivyo mimi nakuambia tu kwa maneno mazuri. Hivi kwa mfano tukirudi katika historia ama tukiuliza nini maana ya Uislamu, nini maana ya Ukristo, wewe kama Mkristo unaweza kuniambia nini maana ya Ukristo? Labda nisikuweke sana.
Ukristo kwanza, ukizungumza Ukristo tunazungumzia Yesu Kristo, kwamba tunapoita Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo, ni watu ambao wanamfuata Kristo. Kwa Ukristo maana yake ni ile hali ya kuufuata ule Ukristo, huo ndio Ukristo. Sawa? Ndio hivyo ndio ninavyoamini na ninavyojua, na kwamba tunaamini kwamba Yesu ndio njia. Yesu ndio njia na njia ya kutupeleka kwa Baba Mungu. Kwa hivyo ndio tunavyoamini wa Kristo, kwamba tunaamini atakuja, atatuchukua, atatupeleka huko, na sasa hivi tunaamini kwamba yuko huko anatuandalia makao.
Ama kawa ameandaa sana miaka 2000 mpaka leo tunaambiwa Jesus is coming soon.
Ndio
Bado una imani kwamba Yesu anaandaa makao?
bado tunasubiri. Tunasubiri kama vile ambavyo Wayahudi mpaka leo bado wanamsubiri Mesia, bado mpaka leo hii wanamsubiri Mesia, hajafika bado. Wanasema huyu sasa hivi huyu siye huyu, tunamsubiri ambaye nani.
Kulingana na imani ya Kiislamu tunaamini kwamba huyo Yesu ama Nabii Isa ni Muislamu, kwa sababu Uislamu unafundisha upweke wa Mwenyezi Mungu, kitu kinaitwa tauhidi, ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja apasaye kuabudiwa kwa haki, na vile vile unaamini na mitume wake kwamba hawa wametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuleta ule ujumbe, Na kuna kitu kinaitwa universal message, yani ujumbe mmoja tu. Upi? Kwamba binadamu wasimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, wala wasimshirikishe Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu kama ni Muislamu mwenzetu na nyinyi mnamfuata Yesu, sisi natakiwa basi mwe Waislamu. Hatukatai sisi nyinyi mnafuata Yesu, lakini Yesu ni Muislamu.
Wewe unaamini hivyo na sisi tunaamini tofauti. Kwa hiyo usitulazimishe sisi tuamini unavyo. Sisi tunaamini ambayo tunafanya ndo tunaamini ndo ametufundisha tufanye. Sawa? Hasa ukisema tufanye hivyo tofauti, ukisema tufanye hivyo wanavyofanya Waislamu, manake tutaona hatufanyi alivyotuambia sisi tufanye.
Kwa mfano Yesu amesema mfanyeje?
Tupende wengine au tufanye hizi ibada tunavyofanya kama hivi tunavyofanya Wakristo, si ndio? Tunafanya ibada, tunafanya, lakini vitu vyote ni vile vile, kwa sababu ukianza kufikiria swala la ibada ni lile lile kwamba wote tunafanya ibada, tunatofautiana tu namna ya kufanya ibada, lakini kutoa zaka kote kote tunatoa zaka, sikumpenda jirani, wote wote tunafanya vitu vile vile. Ndio maana tena unarudisha tena kule kule mwanzo niliposema kwamba naona kote kote ni kitu kile kile, unaona? Na hakuna uadui kati ya Uislamu na Ukristo, kwa sababu hata wakati Muhammad alingania dini aliambiwa aende kule Ethiopia, Abyssinia, ambako kule walikupo Wakristo, walimpokea akakaa kule kwa muda fulani mpaka yule bwana alipokufa kule akarudi kule, lakini alipokewa na Wakristo wakakaa naye vizuri, wakamaliza freshi kwa mambo
Yaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walienda Ethiopia, walikimbia dhiki, wakakimbilia Ethiopia, wakamkuta Mkristo mtu mzuri tu na akawapokea. Na hivyo ndivyo tunavyofanya sehemu nyingi. Unaweza, mimi nimetembea sehemu nyingi na mimi natoka katika familia ya Kikristo. Mimi nimetoka kwenye Ukristo nikawa Muislamu. Ndio maana unaona kidogo labda kama nakusumbua na maneno mengi, lakini nile najaribu kukuvuta uje upande usikie raha kidogo, ile ambayo mimi napata raha duniani kabla tujaenda kupata supu
Sasa mimi nimeanza kuvutwa tangu nazaliwa hapa Zanzibar mpaka sasa na miaka 34 naelekea huko. Kwa siku moja nitawezekana kweli?
kwa siku moja. Acha siku moja, hata dakika moja tu hivi inakutosha kabisa. Yaani kwa ufupi ni tukimalizia ni kwamba kwa Muislamu unajua ushaambiwa na kina Sheikh Jabir ambao wamenitajia ni kwamba mtu huamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, na unaamini Mtume Muhammad kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu, unaamini Yesu huyo Nabii Isa ametumwa na Mwenyezi Mungu, na kufuata maneno hayo ambayo walikuja nayo, ujumbe mkuu ukiwa ni la ilaha illallah, hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio maana hata Yesu anaulizwa katika, ukisoma Marko 12:28 anaambiwa kulikuja watu wakamuuliza, Mwalimu, katika amri zote ni gani iliyo ya kwanza? Yeye akanukuu maneno ya Taurati akasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Hiyo ndo amri iliyo kubwa. Nayo mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Kwa hivyo huyo Mwenyezi Mungu mmoja ukimwamini tu kwamba ni mmoja na hana mshirika, alafu sisi tunaongezea tunasema hana mtoto, kwa sababu kuna vile nyinyi mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu na nini vitu kama hivyo. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu ni muumba, sio mzazi. Una lipi la kusema labda mwisho kabisa, kwa kuwa lazima tuingie kanisani na hata wangetupatia nafasi tukazungumza huko ndani ingekuwa ni vizuri zaidi. Maneno yako labda ya mwisho tukimalizia.
Kwenye hiyo unasema kwamba Mwenyezi Mungu hana mshirika, si unasema mtoto mwana wa Mungu. Ile tunaposema mwana wa Mungu haina maana kwamba amemzaa kwamba alikuwa na mke akazaa mtoto akazaliwa, haina maana hiyo. Unaona? Kwa mfano sasa hivi tunavyomuita Mama Samia, tunamuita si rais, tunamuita Mama Samia kwamba mimi ndo amenizaa Mama Samia ndo haiko hivyo, lakini kama heshima tu fulani kwamba unamuita mama au baba. Ukiwa na hela watu wanakuita mzee mzee, hata mzee mzee, pengine kijana tuna mzee, unamuita baba nisaidie, baba. Kwa hiyo ni vitu ni kama heshima fulani tu kwamba
Kwa maelezo yako uko sahihi kabisa, ila Mwenyezi Mungu alikataa kuitwa hivyo kwa sababu kuna watu wangekuwa na makusudi ya kumuita hivyo wakikusudia kwamba ni heshima, lakini wengine nao wakachukulia hapana, huyu Mungu ni mzazi, Ndio maana katika Qur'an katika sura ya 112 katika aya 3 akasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kuna watu wanafanya sherehe Disemba 25 wakisema mwana wa Mungu amezaliwa, amezaliwa, wanaimba nyimbo amezaliwa, na naamini hapa mpaka siku hiyo wanakuja hapa kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu, si ni kweli?
Ni kweli, lakini sasa hiyo kwanza hakuzaliwa tarehe hiyo. No, just ni utaratibu tu ambao umetengenezwa kwamba unakumbukia, yani umetengeneza tu, imetengenezwa tu kwamba
Yaani wameundaunda tu siku ambayo si siku halisi.
hiyo ilikuwa ni siku ya wapagani fulani walikuwa wanatumia siku kwao, ikataka ile siku iuliwe, itolewe kabisa, isiwepo katika kumbukumbu katika uso wa dunia. Sasa ndo akaifix hapo kuiua ile sherehe.
Yaani sherehe ya kipagani ikabadilishwa na sherehe ya Kikristo.
Kuna sherehe kipagani kwamba yani ile iondolewe kabisa isiwepo. Basi ndio imekuwa hivyo.
Naona kidogo na historia, lakini nashukuru sana ndugu yangu kwa maelezo yako na pia kwa wewe ni mtu roho safi. Tena ukiwa Muislamu utapendeza sana, unaona uko na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani hapo
Hata kwenye Orthodox, kwenye Wakristo kuna Orthodox. Yaani hii lazima uwe nazo. Bila hizi ndevu kwenye Orthodox huwezi kuwa kiongozi wa kanisa la Orthodox alafu huna hizi. Na mimi hapa natambulika kama askofu wa Orthodox. Tokaenda pale nje wewe ulizia tu Orthodox.
kwa hivyo wewe inaweza kuwa ni askofu alafu unanibabaisha hapa kidogo.
Kwa muonekano wangu, kwa mambo yangu, nimepewa jina la kiaskofu, askofu wa Orthodox, kwa sababu ndio hivyo.
Sasa Yesu na hakuwa Orthodox, uone ukuwe Muislamu tu ndugu yangu. Mimi nasema leo maana nimekuja nimetembea hapa kanisani.
Wewe unasema
Naomba mimi naye tuandamane tuende tukatembee msikitini.
nishaingia sana msikitini. Sio kwamba sijawahi.
Umewahi kusujudu?
Nishaingia msikitini kusujudu, sijawahi kusujudu, lakini nishaingia msikitini.
Yesu alikuwa na sujudu?
Umesikia? Tuanze moja moja sasa. Umezungumza swala kwenda kanisani, msikitini, nishaingia sana msikitini.
Sawa, sawa. Unajua inaweza kuwa ulikuwa unaenda wakati wa nani kula ubwabwa.
Nimeingia sana, ndio maana nimekuwa no, sio kuna kubwa hapo. Tunakwenda sala ya Ijumaa, ndugu zetu Waislamu wanasali, tunakaa tunaangalia wanavyosali, na sisi na wao kuja kanisani wanatuangalia tunavyosali. Tunaenda kwenye sinagogi ya Kiyahudi tunajifunza, wanajifunza.
Mnavyo densi.
Sio makanisa wote wana dance, wapo wanaodensi, wapo wasio densi. Kila mtu na imani. Mjue mambo ya imani haya yana changamoto zake kuyaelewa. Unaona? Yana ugumu wake pia kuelewa kama huja nani, kuna shida zake. Kwa mimi nashukuru tu.
Asante sana Bwana Peter.
Napenda kujifunza, ndio maana nimeingia kokote.
Asante sana Bwana Peter. Ila naamini inshallah tutakuwa ni marafiki na tutaweza inshallah utatembea. Mimi yani nitakutembeza alafu na mimi nikufanyie guide kidogo msikitini, labda kuna mambo hujapata kujua.
Inshallah. Haina shida, haina shida. Hiyo nitafurahi na mimi kufanya hiyo guide msikitini nitafurahi, haina shida.
Naam.
Japokuwa nishafanya mara kadhaa, lakini nikifanya na wewe pia najua, kwa sababu utakuwa unafanya kwa lengo, kwa sababu tayari utakuwa na target yako tayari kwamba nafanya hii, target yangu ni pale. Kwa najua nitajifunza vingi zaidi kupitia hiyo tour.
Inshallah. Inshallah. Sawa, shukran sana mpenzi mtazamaji. Sasa hivi ni wakati ambao tunaona Wakristo wanaendelea kumalizia malizia ibada yao, na muda si mrefu tutaweza kuingia mle kanisani na bado tutaweza kutembelea mashekhe mbalimbali hapa na pale na wazee wenye kumbukumbu mambo ya historia kuhusiana na dini hizi ambazo tunafuata hapa Afrika Mashariki, dini kuu ikiwa ni Uislamu na Ukristo. Kwa hivyo tuandamane na naamini faida zitakuwa nyingi tele inshallah.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Naam, hapa nimeweza kukutana na mhudumu katika kanisa la ili la Anglican Church, na vizuri ndugu yetu uweze kutueleza jina lako, alafu niweze pia kukuhoji mawili matatu tuweze kupata faida.
Mimi ni Padre Godwin Emmanuel, ni kasisi wa kanisa Anglikana hapa Zanzibar.
Ndio.
Naam.
Na bwana kasisi, tulipofika pale mlangoni tumeambiwa kwamba sharti tuvue kofia, na tulivyoelezwa huko nje ni kwamba Kanisa la Kianglikana ama Wakristo wa hapa Zanzibar na Waislamu wamekuwa na uhusiano mzuri tangu zamani, wanaheshimiana katika mambo yao ya kidini na ibada. Sasa sijui kama Muislamu ama mtu yote akivaa kofia vipi na kuwa hatia vipi akiingia humu kanisani.
Ndugu mtangazaji, kwa ufupi kabisa nijibu swali lako kama ifuatavyo kwamba kila sehemu ama kila mahali panakuwa kuna utaratibu wake. Hata katika nyumba zetu za kawaida tunazoishi, kila mmoja ana utaratibu wake katika nyumba yake. Kwa hiyo tunapokuja katika kanisa, kwa mujibu wa utaratibu wetu ambao ndio tunauheshimu na ndio tunaofuata, basi haturuhusiwi watu wanaume kuingia kanisani wakiwa wamevaa kofia. Ni hivyo tu kwamba haturuhusu hivyo watu kuingia kanisani wakiwa wamevaa kofia. Ni taratibu zetu ambazo tumejiwekea, ni utaratibu wa mavazi ambao tumejiwekea kwamba kofia haturuhusiwi kuingia nayo kanisani. Na ndio maana utaratibu pale ukifika mlangoni unatakiwa kuvua kofia kwa wale walio wanaume. Lakini kwa wanawake zipo aina fulani za kofia ambazo zinaruhusiwa kwao kuzivaa zikiwa zinastiri nywele zao.
Shukran sana Padri, na nimefurahi kusikia kwamba ni utaratibu ambao mmejiwekea, kwa sababu lau kama ungeniambia ni maandiko kidogo ningehoji, lakini kama ni utaratibu sina la kuhoji, isipokuwa kimaandiko kidogo. Bwana Padri, maandiko ukisoma katika kitabu cha Walawi 16:4 inasema Haruni ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na mshipi wa kitani, atakuwa na suruali ya kitani, na vile vile maandiko yanasema ataivaa ile kofia ya kitani, na haya ndiyo mavazi matakatifu. Sasa vipi labda utaratibu wenu unaendana kinyume na maandiko?
Hapana, utaratibu wetu hauendani na kinyume na maandiko. Na kanisa letu sisi linaongozwa na nguzo kuu tatu au mambo makuu matatu, au kuna misingi mikuu mitatu ambalo kanisa letu linafuata. Msingi wa kwanza ni msingi wa kimaandiko. Kwa hiyo kanisa letu haliko kinyume na maandiko matakatifu. Kila kitu kilichopo ndani ya kanisa ni kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Lakini kitu cha pili ni mapokeo. Mapokeo ni namna vile ambavyo tumepokea hizi tamaduni za ndani ya kanisa na hizi taratibu za ndani ya kanisa. Kwa lazima tuyaenzi mapokeo hayo na tuyaendeleze pia. Lakini jambo la tatu ni masuala ya akili, kuuliza, kufafanuliwa, kuelezwa katika mambo tofauti tofauti. Nije katika swali lako. Haruni alikuwa ni kuhani, na sisi ndani ya kanisa tunao makuhani. Kuna askofu, kuna makasisi ama mapadri, kuna mashemasi, kuna wainjilisti na kadhalika. Kwa hiyo upo taratibu wa mavazi hayo ambayo imeeleza kuvaliwa ndani ya kanisa. Kwa mfano, askofu anavaa kitu kinaitwa mita ambayo ni kofia ya kiaskofu. Anavaa mshipi, anavaa kanzu, anavaa gedo na kadhalika. Vile vile kasisi wa kawaida anavaa kofia ambayo inaitwa bireta, anavaa mshipi, anavaa kanzu. Lakini si kwa muumini wa kawaida. Muumini wa kawaida hawezi akaja akawa amevaa kanzu, mshipi na hiyo bireta ama akavaa sinja. Hayo ni mavazi ya kikuhani ambayo anapaswa kuvaa ni kuhani pekee. Na pia sio kuhani anavaa tu, anavaa pia kutokana na utaratibu wake ndani ya kanisa. Kwa hiyo si mavazi ambayo tumejiwekea tu kwamba leo nikitaka fanya hivi, kesho nikitaka nifanye vile, la hasha, bali ni mavazi maalumu ambayo tunaita ni mavazi matakatifu yanayotumika katika kuendeshea misa na ibada zetu. Sisi tuko tofauti na watu wengine. Hatuwezi ama siwezi leo hii nikavaa hivi nilivyovaa hapo unavyoniona, nikasimama pale mbele na kuongoza ibada ama nikaendesha misa takatifu. Hivi naweza nikavaa nikaongoza tu semina au nikaongeza tu maombi, lakini si katika misa takatifu. Kwa hiyo tunayo mavazi hayo ambayo ni maalum kwa kuendeshea ibada zetu hapa kanisani.
Shukran Bwana Padri. Na swali la mwisho labda nikuulize Padri, naona maandiko yanasema katika kitabu chenu, nimesoma Biblia kidogo, Katika kitabu cha Luka 3:11 maandiko yanasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Wao wamesema wanavaa kanzu wakati mwingine, au ni wale mabishop ama nani.
Sijakuelewa swali lako.
Maandiko yanasema Biblia inasema katika Luka 3:11 mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Na kuna kaka mwingine nimemwona ambaye anahudumu humu kanisani amevaa kanzu. Wewe huwa unavaa kanzu au wewe ni shati tu?
Kwanza nikufafanulie hilo andiko ambalo linasema aliye na kanzu mbili ampe asiye na kanzu, kwa mujibu wa maandiko.
Na kanzu.
Sasa tunapoingia katika maandiko, lile andiko linaposema aliye na kanzu mbili, pale inamaanisha ni mavazi. Yamaanisha ni nini? Ni mavazi. Mavazi ya Wayahudi kwa wakati ule ilikuwa ni kanzu. Kwa unaposema kanzu ilikuwa inamaanisha ni nguo. Kwa unaweza ni sawa sana kusema kwamba aliyekuwa na nguo mbili ampe ambaye hana nguo. Huo ndio Ukristo, kusaidiana kwa wale wahitaji wasiokuwa na kitu.
Na nashukuru sana kwa maelezo yako. Kwa hivyo tuseme hata Yesu mwenyewe mavazi yake yalikuwa ni kanzu.
Yes.
Na Yesu anasema tujifunze kwake, yani ukisoma katika ile Mathayo 11:28, 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu. Je, tukijifunza tunajifunza pia na mavazi au tunajifunza upole peke yake?
Ni kusaidia kitu kimoja. Kila jamii inakuwa na utamaduni wake ambao wanaufuata, na utamaduni ni jumla ya namna ya watu wanavyoishi, namna wanavyokula, namna wanavyosalimiana, namna wanavyozungumza lugha yao na kadhalika.
Sawa sawa.
Nafikiri tumeelewana.
Hapo nimekuelewa vizuri.
Sasa ninapokuja katika swala hilo ni kwamba tunapoangalia masuala mazima ya kiutamaduni, utamaduni wa Mtanzania ama Mzanzibari hauwezi ukafanana na utamaduni wa Wayahudi. Unafahamu kwamba lugha ni sehemu ya utamaduni. Sisi tunazungumza Kiswahili, lakini Yesu hakuzungumza Kiswahili. Je, hatuwezi kumfuata kwa kuwa Yesu hakuzungumza Kiswahili? Tunaweza, kwa sababu lugha ziko nyingi. Kwa hiyo hayo mambo ni ya kiutamaduni, kwa sababu hata ukienda leo kule Israeli ama Uyahudi Yesu alipokaa, unajua sasa hivi sayansi na teknolojia imekuwa sana, unakuta watu wanavaa kawaida, tofauti na zamani pia, ambapo zamani ilikuwa vazi ni wale walikuwa wanavaa kanzu tu. Kwa hiyo.
Nashukuru sana kwa muda wako, ila tungekuwa na muda mwingi tungeweza kutambaa tambaa kidogo kwenye maandiko, kwa kuwa pia labda ukienda usome katika kitabu cha Sefania 1:8 inasema wale wenye mavazi ya kigeni wataadhibiwa. Sasa hapo sijui uelewa, lakini inshallah siku nyingine tukijaliwa tutaweza kutembea hapa tuweze kuchanganua maandiko zaidi. Shukran sana ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Straight Path TV, imebidi kuvua kofia kwa kuwa tuna haja ya kutafuta elimu na kutafuta tulichokuja kukitafuta, na taratibu za hapa kanisani. Ile ni kanisa ambalo mimi mwenyewe nilikuwa nashiriki, ambalo linajulikana kama Anglican Church, ambalo tumeweza kuliona kutoka kwa nje, na utaratibu wao ni kwamba hawaruhusu kofia, lakini wanaruhusu uingie na viatu. Kumbuka maandiko yenyewe yanasema katika kitabu cha Walawi 16:4, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani kama hii, ataivaa, atakuwa na ule mshipi wa kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, na vile vile atavaa ile kofia ya kitani, na maandiko yanasema hayo ndiyo mavazi matakatifu. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, Nabii Musa alipokuwa katika upande wa mlimani, wakati Mwenyezi Mungu amemtokea katika kijinga cha moto, aliambiwa vua viatu vyako miguuni mwako. Lakini ajabu leo mambo ni tofauti, unaruhusiwa kuingia na viatu katika sehemu ambayo inaaminika kuwa ni sehemu takatifu, lakini kofia iliyotajwa katika maandiko unaambiwa usiingie na kofia hapa. Kwa hivyo leo imebidi tuvue kofia, lakini ni kwa ajili ya kutafuta tunachokitafuta. Mpenzi mtazamaji, hapa ni kanisani, na wale ambao hamjawahi kutembea kanisani, sio vibaya kwenda kuangalia, kuweza kusoma na kuweza kufanya utafiti, ili unapozungumza kuhusu imani za watu unakuwa na uelewa inshallah. Hii ni historia ya karibuni sana, historia ambayo imeibua mtafaruku na mgawanyiko katika jamii ya Zanzibar.
Kumiminika kwa watu katika visiwa hivi hatimaye kumesababisha kumetajisha wa utamaduni. Hata hivyo, kumbukumbu ya machungu ya maovu yaliyopatikana yanafanya hali iwe ni vigumu kusahau mazuri na mabaya.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la